Habari kwa maswali yenu mawili mazuri sana. La kwanza linalohusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua katika Tanzania ifikapo tarehe 24 Novemba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkoa wa Songwe wananchi watashiriki na hata hapa Tunduma wananchi watashiriki kwa sababu ni haki yao kushiriki katika zoezi hilo muhimu katika kudumisha demokrasia ya Tanzania. Unajua ndugu zangu, Tanzania inaheshimika sana kwa amani na utulivu uliopo katika hali zote tunazopitia, iwe kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho sio cha uchaguzi, au baada ya uchaguzi, huwa kuna utulivu wa aina yake ambao ni mfano kwa nchi zingine. Sisi kama serikali ni lazima tutoe elimu kwa wananchi kudumisha hali hiyo. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Songwe ninaomba nitumie nafasi hii kwamba nasisitiza, ninaomba shughuli hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa utakapoanza, basi sheria na taratibu zinazoongoza uchaguzi huu ziweze kuzingatiwa na wale wanaosimamia na wale watakaoshiriki wananchi katika kupiga kura. Hatua zote muhimu kuanzia kujiandikisha, wakati wa kampeni, upigaji kura na baada ya kupiga kura. Zipo sheria na kanuni za kuendesha uchaguzi huu ambazo zimetolewa. Ninaomba sana wananchi wote wazizingatie. Imedhihirika kwamba wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, kuna baadhi yetu wa Tanzania katika maeneo sehemu mbalimbali za mkoa wetu wa Songwe, ikiwa ni pamoja na hapa Tunduma, kuna tabia ya watu kupita nyumba kwa nyumba usiku wakifanya mikutano na kufanya kitu kama kampeni. Kampeni hazijaanza, mikutano ya namna hiyo haijaruhusiwa. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nasema huu ni uvunjifu wa sheria na ni uvunjifu wa amani. Usiku haturuhusu mikutano. Mikutano yote itakapoanza utakuja kugundua kwamba mwisho saa 12 usiku. Tunataka wananchi wetu wa Tanzania baada ya kuhangaika sana mchana kutwa kujitafutia riziki, usiku aachiwe nafasi ya kupumzika, akae na familia yake, wapange mipango ya kesho hii ya kujiletea maendeleo kuliko kubugudhiwa na baadhi ya watu au vikundi vya watu. Mimi naomba katika wilaya zote, katika halmashauri zote za mkoa wa Songwe, na wataka wananchi wasiwapokee watu wa namna hiyo wanaowasumbua usiku. Kama una jambo zuri la kumnufaisha yule mwananchi, kwa nini uende usiku? Nenda mfuate mchana, muongee hadharani wazi. Kwa watu wanaotumia usiku, nadhani wana ajenda ambazo zikijulikana, zikionekana hazikubali kugundulika ni watu wanapanga vitu viovu, basi wachukuliwe kisheria. Swala la pili kuhusu swala la kufungua ile barabara pale. Kwa kweli ile barabara sisi tathmini yetu katika vyombo vya kamati ya usalama ya mkoa, lakini tulipata ombi kutokea kamati ya usalama ya wilaya, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi walifanya tathmini na sisi tukafanya tathmini, tukafika mahali tukakubaliana kwamba ile barabara ifunguliwe. Kweli kulikuwa na madhara, wananchi wetu walikuwa wanazunguka umbali mkubwa sana kufika upande wa pili wa Tanzania hii au wa Tunduma hii, walikuwa wanapita kwa umbali mkubwa, alafu wakati mwingine ni wakati wa mvua. Sasa tumeifungua ile njia ili kusudi wananchi wetu waweze kupata access ya kufika makwao au kwenye shughuli zao ng'ambo ya pili ya Tanzania au ya mji wa Tunduma, waweze kuendelea na shughuli zao vizuri. Lakini najua kabisa sababu za kufungwa kwa ile barabara ilikuwa wananchi ambao sio waaminifu kuitumia ile barabara kuvusha magendo. Sasa sisi tumeifungua, lakini vyombo vya usalama viko pale, wataendelea kuhakikisha pale kila kitu kinachopita pale ni kitu ambacho kinatakiwa kipite upande mwingine wa Tanzania, si vitu vya magendo au bidhaa zozote ambazo sio halali kupita pale. Maana Bidhaa na shughuli zote za kibiashara lazima zipite kwenye ile ofisi ya ofisi za uhamiaji na ofisi za TRA ili ziweze kukaguliwa na kulipiwa ushuru kama ilivyo sheria. Kwa hiyo pale hivyo vitu havitaruhusiwa, na tukiona kuna uvunjifu unaoendelea basi ile barabara tunaweza tukaifunga wakati. Mkuu wa wilaya ya Momba ataongea na mwenzie wa upande wa pili, na sisi tumefungua ile njia kwa upande wetu, sio kwa upande wa Zambia. Upande wa Zambia wakitaka kufunga wana haki ya kufunga kama sisi tulivyokuwa tumefunga, wana haki kabisa ya kufunga, lakini sisi tumefungua kwa sababu wananchi wetu wanapata shida ya kuzunguka kwenda makwao upande huu huu wa kwetu wa Tanzania. Unielewe vizuri, hatujafungua wananchi ili waende Zambia. Wanaokwenda Zambia lazima wafuate taratibu, au wanaoingia Tanzania lazima wafuate taratibu za kuingia nchini kwa kupitia kituo rasmi. Pale tunaruhusu wananchi wa kwetu wanaotoka ng'ambo ya moja ya Tunduma kwenda ng'ambo nyingine.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.